Niambie shogangu.
Poa, habari yako?
Ni nzuri, sijui wewe. Za masiku.
Salama. Ah, kwema, sijui huko mama.
Ah, sina neno, pia mimi naendelea vizuri.
Nakuona.
Watoka wapi shogangu?
Nimetoka shambani kuangalia angalia mahindi yangu.
Ni sawa basi, acha na mimi nawahi mahali hapa. Tutaonana.
Ah, nataka nikwambie kitu shoga yangu.
Kitu gani hicho?
Ah, juzi nilikuwa nimetoka mtoni kuchota maji. Kufika njiani, nilikutana na kitu.
Kitu gani hicho?
Tutakutana wakati mwingine.
Mbona waondoka?
Ah, tutakutana wakati mwingine.
So niambie. Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Haya, waendeleaje?
Nashukuru Mungu, mimi niko mzima. Sijui nyinyi hapa kijijini na nyinyi muendeleaje?
Hatujambo pia, ndo kuingia nini?
Ndo naingia sasa.
Ai, nawe kapotea wewe.
Si unajua ilikuwa ile harakati ya mitafuto ndio ya maisha, kuhangaika tu.
Ni kweli.
Lakini sasa nimerudi.
Ni sawa, karibu kijijini.
Asante. Enyewe kijiji kimebadilika sana inavyoonekana, sio vile ambavyo nilikiacha.
Ndo hivyo maendeleo.
Kweli maendeleo haya. Manake sasa naona mvua ilinyesha, mazingira yamebadilika sana.
Kuko sawa kabisa.
Sawa, acha mimi niwahi nyumbani nikamwone mama na mdogo wangu. Unajua nimewamisi sana.
Na ni kweli, maana ni kitambo.
Ndio. Sawa, nisalimie Zawadi nyumbani.
Ni sawa, atamsalimia, lakini Zawadi hayupo.
Alienda wapi tena?
Alienda kujitafutia, siwajua tena maisha.
Ndio.
Maisha magumu. Sasa yeye aliona nafuu aende.
Ni sawa sawa, acha mimi niwahi nyumbani.
Lakini kuna mdogo wake hapo Samueli.
Samueli?
Samueli sijui kama wamjua.
Hapana, simfahamu Samueli mimi.
Hayuko. Wewe ukipitia pale utamuona.
Sawa, acha niwahi nyumbani, lakini kama kesho hivi nitapitia nimuone Samueli ili nimfahamu.
Haya, sawa sawa, msalimie mama.
Ah, sawa.
Haya.
Haya.
Ah, umefika mkuu.
Nimekuja hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani mkuu?
Ni kuhusu Steve.
Steve ako na nini kwani?
Nakumbuka pale juzi tulipotoka kule kijijini.
Ndio nakumbuka.
Nilienda kwa Steve, nilifanyia kitu kibaya sana na kwa sasa Steve haongei.
Haongei? Na kwa nini mkuu unafanya mambo haya?
Kumbuka kabla bibi yake Steve hajafariki, alikuwa ni mtu mwenye nguvu nyingi sana. Kuna mkufu aliwacha kwa ajili ya ulinzi. Na mkufu una nguvu nyingi sana. Na kwa sasa tunapambana kwa ajili tupate ule mkufu.
Na mkuu, unaamini mkufu tunaweza kupata kweli?
Musa Jasper, talifanyia kazi. Kwa kuwa Steve haongei, mambo yatakuwa rahisi sana. Hii ni ishara mbaya.
Mwanangu, usiogope. Njoo hapa mara moja tuzungumze. Mwanangu, najua umesikia kila kitu kabisa. Naomba ufunge mdomo wako, usiongee chochote, sawa?
Sawa.
Niendapo tutamwambia mtu yoyote kuhusu hiki. Unaweza kuenda.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Asante.
Hodi.
Karibu. Mwanangu.
Ah, mama.
Ah?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, sijui nawe.
Mama.
Ah, poa dada, niambie. Umekuwa mkubwa siku hizi.
Ni kitambo sijakuona.
Lakini nimerudi.
Mpokee mwenzako Karembo.
Mvua kweli huku.
Pole mwanangu kwa kunyeshewa.
Nashukuru mama.
Karibu, karibu.
Mnaendeleaje lakini hapa kijijini mama?
Salama za utokako.
Kwema, nashukuru.
Karibu.
Asante. Vipi mdogo wangu, unaendeleaje na wewe?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Pia mimi nashukuru Mungu mdogo wangu, nimerudi nikiwa salama hapa kijijini. Mama, vipi rafiki yangu Steve anaendeleaje? Bado ako na ile biashara yake ya kuuzauza mboga ama aliacha? Mama. Mama, sinaongea na wewe?
Ah. Akili basi iko mbali mwanangu.
Kivipi mama? Mbona inavyoonekana uko na mawazo sana? Shida nini?
Kawaida mwanangu, niko sawa.
Uko sawa? Sawa, hakuna shida kama uko sawa.
Haya, wacha mimi nitafute kuni nije nikupikie mwanangu.
Sawa mama, yenyewe nahisi njaa wewe.
Haya, usijali mwanangu, utakula.
Na sawa. Dada, kwani mama kuna shida gani?
Hata mimi sielewi, maana kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nazungumza naye, sasa tukawa tunazungumza, alafu nilipomwangalia hivi hata alikuwa kwenye mawazo yake hivyo, yaani hata anisikii kabisa, hata sijui kama kuna nini.
Inaonyesha mama kuna shida. Maanake hapa haiwezekani, ninazungumza na yeye na ako hapa tayari tena anisikii.
Na hiyo shida hata mimi niliuliza kuna shida gani, akasema ako sawa, lakini ako na shida yule mama.
Sawa, acha tumwangalie tu. Sasa mdogo wangu, nisaidie na maji ya kunywa nikate kiu, alafu niende nikamwone rafiki yangu Steve pale.
Basi sawa.
Sawa.
Watoka wapi wewe?
Natoka mawindoni mama.
Ni wewe watoka mawindoni, lakini nikipata umetoka kwa ule mzee Kombo ndio utanijua mimi ni nani. Aingia ndani mara moja.
Asante mdogo wangu. Umerudi mama?
Nimerudi mwanangu.
Vizuri. Sasa mama, wewe endelea kupika. Acha mimi nikamwone rafiki yangu Steve.
Oh, yule muuza mboga.
Ndio mama.
Ah, yuko.
Sasa acha nimuone, maana unajua nilimpesa kitambo.
Eh, yuko. Hata yeye pia ni kama amekumisi sana.
Sasa acha nikamwone mama.
Haya.
Lakini sitakawia, narudi tu.
Haya, safari njema.
Ah, sawa.
Haya.
Ah.
Ah, mama, yule kaka basi na Steve.
Si unajua tena hao wamekuwa pamoja mpaka saa hii. Lazima ampitie amsalimie.
Naimba za kitambo.
Eh.
Karen.
Oh, basi umekuwa mkubwa kweli.
Acha umekuwa mkubwa lakini naomba nikumbushe jina lako.
Ah, mimi naitwa Hamza.
Oh, Hamza. Ah, basi karibu kijijini. Miaka mingi sana alikuwa haupo.
Ni kawaida maisha. Sawa. Wacha nielekee pale nyumbani basi.
Basi sawa, mimi hata nilikuwa naelekea shambani.
Sawa, tutapatana. Inaonekana hapa hakuna mtu. Shida iko wapi? Odi. Mama.
Mama. Hello. Shikamoo mama. Ah. Uko wapi? Uko tauni? Na hapa nyumbani ulimwacha nani? Kwa sababu hapa Kadzo simuoni. Hapana mama. Inaonekana kabisa hapa nyumbani hakuna mtu kabisa. Hakuna ishara kabisa kwamba kuna mtu hapa karibu kabisa. Oh, sawa sawa. Sawa. Sawa, wacha nimwangalie ndani kama naweza nikampata, kwa sababu hapa nje hapana. Mbona hizi dalili ni nini? Hapa kuna ishara mbaya sana. Itabidi nimpigie jirani hapa nione kama itakuwaje, kwa sababu haya mambo yanashtusha.
Kachukua hiyo simu kidogo. Hello, naongea na mama Kadzo? Ehe, ni nzuri, sijui yako. Salama. Ulienda lini? Oh. Kwa hivyo ulivyoondoka yeye alikuwa hayuko? Haya, sawa. Haya, nitaenda. Haya. Mbona umenyamaza wewe nani?
Siongea.
Wahisi njaa? Wahisi njaa, si ndio?
Ndio.
Subiri kidogo nitakupikia sasa hivi.
Sawa mama.
Haya. Habari yako?
Ni nzuri.
Salama. Ulikuja lini?
Ndio kuanza kuingia sasa.
Oh. Karibu kijijini.
Asante. Vipi? Inaonekana hapa hakuna mtu yote.
Mimi nimepokea simu kutoka kwa mamako na akanielezea ya kwamba nije hapa nyumbani nimpatie simu Kadzo waongee. Sasa venye unaniambia kuwa hakuna mtu, kwa hilo sijui.
Basi inaonekana kabisa hapa Kadzo hayupo. Na hata ishara pia zinaonyesha hapa haionekani kabisa kwamba kulikuwa kuna mtu. Ni kitambo sana.
Wow. Sasa hapo itabidi tulifanyie kazi hili.
Ni sawa. Sawa sawa, karibu basi.
Asante. Mimi hata si mkaaji, wacha tu nikuache nirudi nyumbani.
Sawa sawa.
Haya, uwe na wakati mwema.
Kwako.
Hodi.
Karibu mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Tom, uendeleaje?
Marahaba, karibu. Tuendelea vizuri. Karibu, habari za huko?
Kwema, nashukuru.
Umeenda ukawapata wapo salama?
Ndio niliwakuta wako salama kabisa hapo nyumbani.
Ndio vyema. Karibu.
Asante. Sijui muendeleaje na nyinyi hapo.
Tuendelea vizuri. Twashukuru Mungu tuendelea vizuri.
Sawa, mimi nimekuja leo. Nimesema acha nipitie na hapa nimsalimie. Ndo niendelee na mizunguko yangu ya siku. Si unaelewa vijana tena.
Ni hivyo, ni hivyo. Umefanya vizuri mwanangu. Umefanya vizuri. Haya, Samueli basi ndo huyo.
Huyu ndo Samueli.
Huyo ndo Samueli sasa.
Samueli, habari yako?
Nzuri sana.
Uendeleaje?
Naendelea salama.
Unanijua mimi?
Hapana.
Mimi naitwa Dani mimi. Yule mdogo wangu Karembo si unamjua?
Ndiyo.
Sasa mimi ndugu yake mimi. Kutoka mimi ndo akazaliwa yeye.
Sawa.
Nashukuru venye nimekufahamu.
Sawa.
Huyo hata hakujui kabisa. Si unamuona venye anakuangalia. Amekutolea macho.
Ndio hanijui.
Hakujui kabisa, lakini atakuzoea tu.
Ni venye nilitoka kitambo sana hapa kijijini.
Nami mama yako basi nikaona basi wacha nipate mdogo wa Zawadi. Ndo hivyo maisha hayo.
Vizuri. Ndio.
Sasa huyu basi ananisaidia maana niko mimi tu na yeye hapa nyumbani. Karibu.
Asante mama. Lakini hata mimi nilikuwa napita tu ndo nikasema acha niwasalimie hawa.
Umefanya vizuri lakini kuna jambo nilikuwa nataka tuongee.
Jambo gani hilo?
Wewe si unamkumbuka huyu nani Kadzo?
Ndio namkumbuka huyo kwanza.
Basi mamake kanipigia simu hapa. Akaniambia niende nyumbani nimpatie simu ili waongee.
Ndio.
Kufika pale nikampata kakake naye ndo alikuwa anaingia.
Ndio.
Sasa nikasalimia pale namuulizia sasa vipi naweza mpata Kadzo. Ananiambia Kadzo amekuja hapo nyumbani lakini hakupata mtu. Sasa mamake huku naye alikuwa amenipigia simu nikifika pale, wewe wataongea na Kadzo.
Ndio.
Ndio nikumuulizia Kadzo yuko wapi? Ananiambia mimi hata sijui. Sasa ina maana huyu Kadzo ni kama ameondoka na hali ya utata.
Mbona hizi taarifa kama geni kwangu? Nashukuru kwa kunipa hizi taarifa.
Ndio hivyo. Ina maana hapa kijijini hakuko salama kabisa.
Inavyoonekana inaweza kuwa kuna vitu vya kishirikina vinaendelea hapa. Manake haiwezekani mtu wanakijiji wote wanajua kwa hapa alafu ghafla haonekani.
Ndio hivyo. Lakini wacha tusubiri tuone kama itakuwaje.
Ni sawa, acha mimi niwahi nisije nikachelewa kwenye nilikuwa naenda.
Haya sawa. Haya sawa sawa.
Nawatakia siku njema basi.
Haya pia nawe.
Samuel, ubaki salama sawa?
Sawa.
Poa, kwaherini.
Haya haya.
Hodi. Hodi. Huyu atakuwa ameenda wapi huyu? Na mlango amewacha wazi. Acha nimwangalie tu hapa ndani. Kumbe umekaa hapa tu kaka. Muda wote nagonga mlango pale huitiki, mpaka nilikuwa nadhani hakuna mtu mimi. Vipi, unaendeleaje lakini? Kaka, nini kimekukuta sasa? Si nilikuacha mimi ulikuwa mzima tu hapa. Kaka, mbona sikuelewi? Wazungumzia nini sasa? Kaka, uko na shida gani kaka? Niambie kaka, sikuelewi mimi. Kaka, kaka, nini kilikukuta? Nyamaza usilie. Inavyoonekana hapa kuko na tatizo hapa. Lakini kaka usijali, mimi nitakusaidia. Sasa cha kufanya hapa, itanibidi tu nirudi nyumbani mimi. Nikamwelezee mama ili naye apate kujua hizi habari, nione kama anaweza kunisaidia vipi. Sawa kaka, acha mimi nikuache tu, acha mimi nirudi nyumbani, lakini nakuahidi nitakusaidia mimi, utapona. Pole sana rafiki yangu. Shikamoo babu.
Marahaba. Wewe kijana. Najua kwenye umetoka sio salama. Na chochote chenye umekuta huko kibaki kwa siri yako. Na ukisubutu kumwambia mtu yoyote nitakuua.
Mbona sikuelewi babu, unazungumzia kuhusu nini? Mama. Ah, vipi kaka?
Poa kaka, ulikuja lini kaka?
Mimi niliingia jana huku.
Oh, huko mlikotoka kwa salama.
Kwema kabisa, sijui huku kijijini.
Poa poa kaka.
Alafu uko na habari yote kuhusu Steve?
Sifahamu lolote.
Steve ako na shida ndugu yangu. Jana mimi nilivyokuja hapa kijijini nilipitia kwake. Cha ajabu nilimkuta Steve haongei, yaani amekuwa bubu. Sijui kama ilikuwaje,
Awali kutoa nini huyo kaka?
hata mimi sielewi. Yaani venye nilimwona sio vile venye nilimwacha kipindi naondoka hapa kijijini.
Oho, basi hiyo ni shida, tatizo kubwa sana. Lakini kaka, usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Nakumbuka bibi yake alikuwa mtu mwenye nguvu sana. Hapo hakuna tatizo.
Sawa. Sasa kaka, tutafanyaje ili arudi kwenye hali yake ya kawaida?
Wewe usio na shida, niachie mimi. Nije nyumbani.
Sawa. Acha mimi niwahi nyumbani sije nikachelewa. Maanake si unaona dalili za mvua hizi.
Sawa kaka.
Sawa, tutaonana.
Yeah.
Haya. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, sijui na wewe umeshindaje hapa nyumbani?
Nimeshinda salama mwanangu, za kutoka.
Sio kwema sana.
Kuna nini kwani mwanangu?
Kuna habari ambazo nimezisikia mama, zimenishtua sana.
Habari gani hizi mwanangu?
Mama, nimepitia pale kwa Make Zawadi pale. Kuna habari ambazo amenipatia. Amenielezea kwamba inavyosemekana hapa kijijini yule Kadzo amepotea.
Kadzo?
Ndiyo mama.
Mbona sina hizo habari mimi?
Pia mimi nimezisikia hapo ndo nikaona heri nikuletee na wewe.
Basi kuna shida.
Ndiyo. Tukiachana na hayo sasa mama, kitu kinachoniumiza zaidi, yule rafiki yangu Steve sasa.
Ehe, yuko na nini?
Nimeenda mkuta ni bubu, haongei.
Haongei?
Ndiyo mama, sijui kama alikutwa na nini.
Wa, hiki kijiji kina matatizo kweli.
Inavyoonekana kuko na wachawi hapa kijijini mama.
Hapa kuna makubwa. Mwanangu. Kwa hiyo ujihadhari.
Sawa mama, acha mimi niingie ndani nipumzike maana nahisi kuchoka sana.
Sawa mwanangu, mimi ngoja nichukue mtungi wa maji hapa.
Na sawa mama.
Ah, vipi?
Bwana niambie ndugu yangu.
Fresh kabisa, vipi hali?
Nzuri tusije na wewe.
Mimi niko sawa kabisa. Niko sawa. Lakini nimekuwa vizuri sana kukuta hapa. Kwa sababu niko na shida ndugu yangu.
Shida gani ndugu yangu?
Kuna ndugu yangu alipotea. Hivyo sijui kama unazifahamu hizo taarifa.
Hizo taarifa kwa kweli sio mara ya kwanza kuzisikia. Nimepitia pale kwa Make Zawadi, pia ameniambia hivyo.
Yule mamke Zawadi, si ndio?
Ndio, ni huyo mama Zawadi.
Basi jana nilipokuwa nimetoka mjini, nilipofika pale nyumbani, nilikuta hakuna mtu kabisa. Na hapo ndipo mama Zawadi ndipo aliingilia. Sasa sijui kama Iliendaje? Na mama Zawadi pia aliniambia kwamba atalichukulia hatua hili jambo. Sijui kama unaweza kunisaidiaje ndugu yangu, maana hili jambo linanishtusha.
Usiwe na hofu. Kama yeye alisema atalichukulia hatua, lazima atawajulisha wanakijiji ili tushirikiane tuone kama tutampata vipi ndugu yako.
Nitafuraha sana.
Lakini tukiachana nayo yote, kuna yule rafiki yangu mwingine yule anaitwa Steve yule.
Yule muuza mboga.
Huyo mwenyewe sasa.
Nipe habari.
Juzi nilikuwa pale kwake mimi, lakini nilivyomwona alikuwa yani kwenye hali ambayo sielewi. Yani niligonga mlango hakuitikii mtu, nikaingia pale ndani. Kufika amekaa chini, ni machozi tu analia.
Aka.
Namuuliza uko na nini? Hasemi. Nikaongea mimi mpaka nikachoka koo yangu yaongei. Sasa nikafikiria nitafanya nini hapa, na nilivyomwona yani amekuwa bubu haongei. So nilishindwa sana. Alafu na hizi habari ambazo nilizisikia mdogo wako alipotea, kwa kweli zinaleta utata sana hapa kijijini.
Inaonekana kijiji hiki kuna shida sana. Sasa rafiki yangu, hili jambo sasa limeanza sasa kunishtua. Tutafanyaje?
Sasa ndugu yangu, hapa cha kufanya itabidi tumfuate yule mwenyekiti Mzee Kombo.
Mzee Kombo?
Ndiyo kaka, Mzee Kombo.
Mzee Kombo huyu mwenye namjua mimi?
Ndiyo.
Aka.
Habari zenu?
Ni nzuri.
Namuona kwa mazungumzo kidogo.
Ndiyo.
Kabisa. Ni kweli tupo na mazungumzo hapa, lakini kuna kitu ambacho kinatushtua sana hapa kijijini.
Kitu gani hicho?
Kuna dadangu mimi alipotea, na pia kuna yule muuza mboga pale Steve haongei. Sasa hilo ndo jambo lipo na changamoto sana. Sijui kama tufanyaje kwa hili.
Msaada upo. Kuhusu hiyo dadako usiwe na shida, nitalifanyia kazi.
Na vipi kuhusu Steve? Utanisaidiaje?
Kuhusu Steve, wewe usiwe na shaka. Kunahitajika vijana wawili jasiri waende katika ule msitu wa kale. Katika ule msitu kuna mti mkubwa ambao unaitwa mwarobaini. Unahitajika mchune yale majani. Kwenye ule mti mtachuna majani 7, na chini ya ule mti mtachimba, mtapata pete. Na mkifanikiwa kupata hivyo vitu, Steve atakuwa sawa.
Sawa, wacha tupambane.
Kuwa na siku njema.
Sawa, nawe pia.
Sasa naona taarifa ni hizo ambazo tumezipata.
Ndio.
Vipi? Tuende sisi au tutafute wengine?
Sasa cha kufanya hapa, tuanze sisi kwenda.
Sawa, tuende basi.
Sawa, tusipoteze muda hapa na kuchelewa hapa, tuende tuanze safari yetu.
Naona hiyo sauti.
Nasikia. Ni kama sauti ya kutisha hiyo.